Lakini la tatu nasema kwamba usimpe shetani nafasi juu ya iko unachokipitia. Pale unapopata kibali na ukagundua kwamba watu wengi wako against na iko kibali chako, usimpe shetani nafasi. Maana yake ukasema hivi, yani Bwana amenitendea mahali ambapo nilitarajia hata mchungaji anipigie makofi, ndio kwanza mchungaji hajanitia na moyo. Unaona, unaanza kujihubiri. Unajua kuna wakati unakaa peke yako mahubiri yanakuja. Ona hata mama mchungaji ulivyomwambia, ndio kwanza alikutolea macho. Shetani ni mpumbavu kweli. Hakukwambia hata kukutia moyo, hakufurahia hilo jambo ulivyofaulu, hakukutia moyo, ndio kwanza akakuacha. Na shetani anaweka maandalizi mbalimbali juu ya jambo ambalo umefanikiwa. Nia yake ni kukuvunja moyo. Haleluya. Lakini Biblia inasema usije ukampa shetani. Yaani kumpa shetani nafasi ni hivi. Vai kanisema, mama mchungaji kanisema, mama Uriusi kanisema. Yaani sasa kadri unavyoendelea kujinanivo ndivyo unavyofanua uwigo wa shetani kuendelea kufanya nini? Kukuhubiri katika kile kibali ambacho Mungu amekutendea. Ndio maana anasema usimpe shetani nafasi. Haleluya, haleluya. Ukiona kabisa yale mahubiri yanakuja, wewe ni kuyakataa. Mwambie shetani hapana, ushindwe kwa jina la Yesu. Mimi najua hili jambo langu limetoka kwa Bwana na ni Bwana amefanya hii njia na Bwana ndio aliye. Na kwanza jambo la Mungu lina faraja na amani ndani ya moyo. Haleluya, haleluya. Wewe ukishaona amani ya Kristo, jitie moyo. Daudi alivyoshindwa kwa wakati ule, hawakumpigia makofi. Walikataa, akasema akaenda akavaa kuna kitu fulani tunakiita nini? Kinaitwa naivera. Bwana Yesu asifiwe. Akutafuta sijui kwa nini, anasema akajitia moyo, akavaa naivera, akarudi. Naivera ni kama vile sasa kujitia moyo, kurudi kwenye maombi na kumwambia Bwana, katika hili jambo niwezeshe nipite. Haleluya, haleluya. Baadaye watakukubali, lakini wewe lazima uwe chanzo cha kukileta iko kibali. Kama wewe mwenyewe hujajikubali, hata wengine itakuwa ngumu kulikubali jambo lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wakati mwingine jambo linaweza lisikubalike, lakini wewe kuwa chachu ya kuifanya kibali kilete kubarika kwa wengine. Mimi nikwambie, mimi nilikuwa against kwa huduma ya mtumishi ambaye mchungaji Mungu alimuita kama mchungaji, na ilikuwa ameanza ile huduma, mimi sikukubali. Nakumbuka, na ninaleta ushuhuda tena. Nakumbuka nikienda lile kanisa ambalo mchungaji wakati huo tuko Sinza ndo ameanza huduma. Mimi nilikwenda pale nikawasalimia, nikawaambia wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Watu wanasema ndio mama mchungaji. Nikasema nimekuja tu kuwasalimia. Mimi nasalimia Mikocheni. Sijamkubali. Unasikitika Chris, ndivyo ilivyo. Lakini this is the time is. Ni kwamba kama alisema hivi, the time will tell you. Haleluya, haleluya. Lakini jamaa hakuacha utumishi. Maana angesema, angekuwa mtu mwingine wa kumpa shetani nafasi, angesema hata mke wangu amekuwa against utumishi wangu, mimi ni nani niendelee na huu utumishi? Angeacha. Na kama angeacha, athari hii ya wao au watu hawa leo, na maana ilikuwa ni deni langu. Hata ningeimba makofi kwa mama Lwekatale, ningeruka kichwa, ningegeuza hii damu ya wengi, ningekuja kudaiwa. Kwa hiyo lakini kwa kukaza kwake kulifanya hata mimi nikaona miguu mpambeni, hebu niweke mguu sawa. Kumbe jamaa amethibitisha. Piga makofi kwa ajili ya mchungaji. Mimi nikwambieni kwa kweli, tulikuwa tunaenda mpaka na mama Mng'anya, tunakutana sehemu, tunasema huyu hawa jamaa wameitwa kweli hawa, si ndio kwenda? Alafu mimi kuna mstari nilikuwa natembea nao, ona shetani alivyomjinga, waliopewa vingi watadaiwa vingi. Nikasema daiwe peke yake. Kwa hiyo mimi nikawa nakataa, lakini kusimama kwake, kukaza kwake kulinifanya kuthibitisha kwamba kweli mtumishi ameitwa. Haleluya, haleluya. Piga makofi tena kwa ajili yake. Kwa hiyo kibali wakati mwingine lazima ukaze. Ndio maana mtumishi anasema mwezi wa pili ni mwezi wa nguvu ya nini? Ya kibali. Mama, utaanzisha biashara ya mchicha, sio kwamba atakutia moyo sana mwanamke wangu umepotea njia nini? Umeanza mchicha.
Na mimi nikwambieni, hata kipindi nataka tuhamie Mapinga, jamaa kukubali mapema. Hadi niliingia kwenye maombi na sadaka nilitoa madhabahuni. Kwa hiyo muone kwamba vitu sio rahisi vile. Kuna mahali na sehemu inahitajika nguvu ya kukaza. Hata kama utiwi moyo. Hata kumpenda Yesu sio rahisi. Kuna nyakati inabidi wewe mwenyewe ukaze kama kweli umempenda Yesu kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wengine watakufuata. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Naenda kumalizia. Naona hiyo imewanasa wengi, wamekaa kwa utulivu kweli.